Kwa mambo ya masuala mengine.
Kama akijatokea
Kama kujatokea kitu, shida sio kufungwa.
mmefungwa, lakini
Na kuelekeza kitu kimoja, mwandishi wa habari, na walaumu sana TFF.
ndio wamefanya nini?
TFF na walaumu kwa upande wa marefa, na wakiwafundisha marefa wao wawafundishe wajue kuna mkubwa, wajue na kuna mdogo. Ndio maana ng'ombe hata akimzaa mwanaye amuui, anamrambaramba.
Kwa maana marefali wamewaonea.
Ha! Wauliza vumbi store, wakati ukiingia store lazima utake na mafua.
Ehe.
Unauliza vumbi store, wakati ukiingia store lazima utake na mafua.
Kwa hiyo mlitegemea ushindi leo hii?
Sio kutegemea ushindi. Hem, ngoja nikuelekeze kitu kimoja mwandishi wa habari ambacho ukijui.
Ndio.
Simba na Yanga wanapocheza na timu yoyote ikiwa ni ndogo, underdog, timu yoyote, sijalishi iwe Coast, sijalishi iwe Azamu, sijalishi iwe timu yoyote, asilimia kubwa refa, kuanzia razimeni, wanachoangalia wao, wanachoangalia kikubwa zaidi ni timu kubwa, au mfikirii yule mdogo. Hawawezi kumpa heshima Coast hata siku hii moja, ikiwa wao wenyewe wanaangalia kwanza Simba. Wanisikia vizuri? Ndio maana waandishi wengi wa habari wakimwona mnyama wanakuja wengi sana Mkwakwani.
Nakusikia vizuri sana.
Ingekuwa ni Singida sasa nisingeona wengi. Wanauona mnyama waje wachukue rekodi za watu, lakini nakuelekeza wewe, TFF watakiwa wafunze sana marefa, wajue mipaka yao katika hizi timu ndogo. Coast ni mkubwa kuliko hata Azamu.
Unafikiri mahali gani mmeonewa zaidi leo kiwanjani?
Ha! Shoga yangu, tusikaushane uzazi kama sepetu, baada ya mwana tukalea mbwa.
Ndio, tuambiane sasa.
Kwa sababu gani? Na kuambia kitu kimoja, kuna faulu karibuni nyingi. Refa yeye kazi yake ni hivi, apepeta kama pepeta mahindi au mchele. Ndiyo maana sisi sio kushida kufungwa, shida na refa kachangia. Marefa hawa TFF watakiwa wawe na ufahamu, watumie akili yao kuwafundisha marefa wao, timu ndogo iwe kubwa na kubwa iwe kubwa. Ndio maana hadi leo Simba na Yanga hawezi kusajili mchezaji awakamvunjia mkataba, watachukua wachezaji ambao kamaliza mkataba. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Kwa sababu hata mifumo yao mibovu. Ndio maana wataishia kubebwa hii hapa. Wakienda klabu bingwa na shirikisho waona mara mwisho wakwambia tumeonewa, tumefanyaje, lakini hawana uwezo hata kwenda klabu bingwa.
Mna nafasi tena ya kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, kombe la FA.
Na nafasi ya kukutana naye FA nakutana naye Arusha, kuna kupigwa alafu kuna kubundugwa.
Ehe.
Hiyo hachomoki kama katoka hapa, hiyo hachomoki. Kuna kupigwa na kuna kubundugwa. Nazi ya kunwa, lakini nazi ya oya, mimi sijimalizi, nitafutie kitanzi nijinyonge kabisa, nitafutie kitanzi niwe hivi.
Mnajimaliza sana wanangu. Kwamba mnakwenda fainali ya kombe la FA.
Wauliza vumbi store, ukagura akagura richaini uzuzue.
Ndio.
Nakwambia tena, kuna kupigwa na kubundugwa. Lakini TFF wae makini na marefa wao na marazimeni, wanabeba sana hizi timu kubwa.
Na mmejiandaaje sasa kisaikolojia kuelekea katika mchezo huo? Sasa hizi mnalalamika marefali.
Sasa hivi mimi nina haki kubwa ya kulalamika marefali kwa sababu marefali hawako sawa, mezani yao haipimi usawa, mezani yao yapima 0-0. Ndio maana hadi leo Simba kabebwa hapa, kashinda, lakini kabebwa na refa. Wewe mtoto sio shida yake nepi. Ndio maana nilikukumbusha, taira akiwa kwenu anakuwa mgonjwa, akiwa nyumba ya jirani lazima achekeshe, na ng'ombe akizaa mwanae hamuui, lazima aramberambe.
Kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba nyie ni ndugu eti.
Undugu gani?
COASTAL Union na Simba.
Na kukumbusha, Simba alitangaza ubingwa, alikuja na Costa shuka daraja, alikuja kumpiga 3-0 hapa. Kuna ndugu wa hivyo,
Wanasema kwamba nyie mnamwachia.
tuwafanyaje hivi?
Mnamwachia.
Nataka nikuulize wewe, ukipewa kazi ya milioni 20 na kazi ya buku wafanya kazi gani?
Utafanya milioni 20.
Hivi wamwachiaje mtu? Wewe umeolewa, mwandishi wa habari?
Kwamba nyie ni ndugu eti.
Hatuna undugu. Undugu kama kweli ni ndugu, Simba katangaza ubingwa hapa nakuja nifunga mimi 3. Kuna undugu wa hivyo? Nikuulize swali, kuna undugu wa hivyo?
Kwamba
Utangaza ubingwa, ushatangaza ubingwa hapo hajanifunga mimi ndugu yako 3. Hivi ndugu yako uko naye nyumbani anakunyanyulia godoro hapa na kulaza kwenye chaga, wewe utasema kuna undugu hapo? Makamasi shoga yangu haji bila mafua. Ndio maana kuna kupigwa hapo kuna kubundugwa. Na kuelekeza sasa kinachofuata, wewe tulia, mbona una wasiwasi kama kamasi na kofia yako nyeusi, hujulikani shabiki wa Yanga au wa Simba?
kwa mnakwenda kuwabunduga kwenye FA.
Tuliza uparanta. Wewe mwenyewe kujikuna uwezi. Tulia.
Haina shida, tuendelee.
Tulia. Na kuelekeza kitu kimoja.
Malize.
Twamaliza na nikimaliza hapa nasepa kama kujatokea kitu nyeupe kama sanda inachafuka na pepa. Hawa mashabiki wa Simba, jambo jingine la kukumbusha, wana unafiki ndani yao.
Unafiki waja vipi? Leo hii wakakwambia Chama bora, Chama bora, Chama bora, akati Chama huyu alitoka kenda Yanga, wakakaa vichochoroni, ikawa msema Chama mbaya, Chama katoka Simba, Chama mzee ana mguu mmoja mfupi mmoja mrefu. Leo hii Chama huyo huyo kachukua man of the match mara tatu, wanakaa na kwambia haya, Chama sio mchezo, Chama bora, Chama hakuna kama Chama. Usiweke pombe kwa sababu hii ni media. Chama bora, Chama hana mpinzani. Lakini kumbuka hawa ni wanafiki, mashabiki wa Yanga. Shabiki wote wa Simba anayemkubali Chama akaye akijua Chama anafikiwa
Wewe kati ya Simba na Yanga unaikubali ipi?
nini.
Kati ya Simba na Yanga unaikubali ipi?
Nakwambia tena, hata nazi ya mganga haivunji kwenye godoro ikiwa imeandikwa nazi ya kafara, lazima itafutiwe njia hizo, njia tatu. Ndio maana ukaambiwa usilaumu macho kuona ngazi yake, laumu moyo kupenda jambo si lake. Kilicho machoni ndio kiko moyoni, ikiwa kiko machoni moyoni hakipo aringae, mpe muda, asipochukua marejesho atadaiwa hata kodi ya chumba. Na kuelekeza kitu kimoja, mimi ni COASTAL UNION, wana mango shikimanumanu, sina Simba sina Yanga. Dunia hii sina Simba sina Yanga. Mlango wangu wa kusajiliwa na timu yoyote uko wazi. Namba yangu ya simu ni 0770 88 29 39. Lakini wakae wakijua Azam TV na hapa pongezi lao, kwa sababu kuna jambo wanalifuata 100.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.